Sawa. Mimi ndio naitwa Bwana Kimbikimbi. Nikianza kuongea kwa mada ya kwanza ya polisi. Kitu ya kwanza, polisi mnafaa mfutwe kazi wote.
Wote si ndio polisi.
Mnafaa Kenya ina serikali sahi, na kama Kenya ina serikali, polisi wote wanafaa wafutwe kazi wote, sababu polisi wako na njaa wakati wa maandamano. Polisi ndio wanaiba vitu kwa maduka, polisi ndio wanakula chakula kwa maduka, polisi ndio wananyonga watu, polisi ndio wanabaka watoto wetu.
Waambie wewe. Eh!
Vijana power!
Power.
Vijana tibim! Ya pili, huyu Gachagua anasema Raila anataka coalition government. Raila hataki coalition government. Inaitwa coalition ama pollution?
Hiyo hata hiyo.
Raila hataki hiyo pollution government. Government yenyewe iko polluted. Government ya wakora iko polluted. Raila hataki government ya ukora, government ya ufisadi, government ya kunyonga watu, government ya kukulana kama mbuzi, government ya kupakana bakabaka ovyo ovyo.
Eh, baka baka.
Serikali ya Raila Amolo Odinga ni serikali inataka Wakenya wote wakuwe na maisha mema. Ya pili, Koome, huyu Japhet Koome, koma kushika watoto wadogo. Watoto wa wengi umechukua umepeleka huko industrial area Block G, watoto wenye hawana ID unawasurutisha huko, unaharibu future ya vijana na unasema vijana, mnasema vijana ndio future ya kesho. Vijana hawawezi kuwa na future kesho kama mmefungiwa kwa gereza. Vijana hawawezi kuwa na future kesho kama unashikwa unawekelewa mihadarati, wakisema unakunywa mihadarati na ukunywi. Vijana hawawezi kuwa na future kama askari anawashika anawaua kiholela holela na anasema nyinyi ni wawezi. Kama vijana ni wezi, basi kila mtu ni mwizi. Ruto ulisema wewe ni kijana. Kama vijana wanauawa hapa Soweto na Kenya mzima ati ni wezi, hata wewe unafaa uawe, sababu hata wewe ni mwizi.
Anyongwe kitu. Auawe ama anyongwe.
Vijana power! Vijana power!
Power.
Vijana wetu wamekuwa wakiuliwa kiholela holela. Ukitembea unasikia tu tumbulu, ameshokwa risasi amekufa.
Unasikia?
Ukitembea unasikia tangla, amepigwa kofa. Vijana, badala ya kuwa vijana ati ni wezi, tuchukue vijana waelimisha hao. Why can't this government rehabilitate this youth? Na tunataka ajira. Ruto, wewe umekula nini? Kazi kwa vijana umekula. Ruto, wewe umekula pesa ya wazee, tunangoja uzoeke, tutaona utakula nini. Ya pili, wanajeshi wanalia wamenyang'anywa ndege.
Nishabeba mawe ya maandamano.
Ruto, chukua ndege zote. Ruto, wanyang'anye ndege mpaka uchukue ile bot, uchukue gine, chukua mpaka gari zote, wacha watembee na mguu. Kazi ya wanajeshi ni kulinda usalama. Wakati polisi wanatupiga na marungu kama umbwa, wanajeshi nyinyi mnaonanga kwa social media huko juu kwa boda zetu zote, Wakenya tunanyanyaswa, ndege haifanyangi kazi.
Itakuwa kama Sudan tena.
Rigathi Gachagua ni kama punda yenye kibebo kwa gari inalia ovyo ovyo.
Aha.
Punda akipanda gari anacheka mpaka jioni kama ametoa meno hiyo hiyo mpaka jioni. Sasa hata mkipenda kupea Gachagua ndege 20 mpatieni, apande ingine, aweke Ndindi Nyoro hapo, apate ule jamaa mgonjwa anaitwa Kurwa.
Si ndio? Machungwa. Machungwa.
Ya mwisho, hii swala ya Omanga naye imetuchosha.
Ai,
Millicent Omanga ako na style inaitwa dog style. Dog style. Tena niliona huyu jamaa alimpanda matako ya Millicent Omanga. Hata tukilainisha hapa, tukienda nayo kimbikimbi Bisenta, inapita Bisenta. Matako ya Millicent Omanga is the highest buttock in the world.
eh, matao.
Inalinganishwa na Mount Everest. Matako Millicent Omanga ako hapa na matako choo. Iko mpaka Unguja. Mimi naambia William Ruto, government yako imebeba wafisadi, imebeba makahaba, imebeba mapoko. Millicent Omanga alikuwa anauza kuma tatu mbao.
Eh, tatu mbao.
Alikuwa anauza mizigo tatu mbao, na mwenye alipiga yeye maji